Sijasikia mimi mwanaume ana uvimbe anakupasuliwa, na hata kama wapo 10 kwa mmoja. Lakini wadada, hii kesi kwa sababu mimi nimejinasibisha na hii mimea hii. Mtume salama akituambia tujitibu na vyeusi viwili, miongoni mwavyo ni shubiri, aloe vera. Hii ni tiba kweli kweli, na katika mambo ya uvimbe ni nzuri. Basi nimekutana na wao wadada maskini wamevunjika ndoto zao kwa sababu ya vimbe zimewapa mpaka kensa. Nilikutana na dada mmoja, mashallah, ni cute, very beautiful. Ni ajmalu mraa, mzuri. Namjua nyumbani huko, tumekulia pamoja, mzuri sana. Tena ule uzuri wake shekhe, mpaka alijataka kuchukuliwa na watu wa matangazo ya mabango, atangaze sijui sabuni, sijui dawa ya mswaki, lakini baba yake alikuwa mustaqimu akakataa. Sura binti yangu haifunuliwi. Mzuri sana. Nilikuja kumuona akawa mweusi na mweupe ajabu. Nini? Asema hapa kwenye kinena kote hapa pagumu, panauma, ameambiwa na uvimbe na utampa kensa sasa. Sasa hataki enda pima, aogopa. Alia tu, nikamwambia kapime ujue. Ashaambiwa nina uvimbe, nikiambiwa tena nina kesa na mimi naona ninayo. Cha mwanzo kabisa alichukia tendo la starehe, tendo la jimai, kwa sababu akiingiliwa mama yule basi anapata maumivu makali, na hizi ndo athari za uvimbe hizi. Alhamdulillah, mimi namshuhudia mama yule alitumia hizi dawa zetu za kiasili hizi, hakwenda kufanyiwa ile upasuaji, maana uliisha. Uliisha. Nilimpa dawa hizi tena, dawa hizi tena kipindi hicho hata hazikupewa majina. Hii haikuwepo, manake zimeongezeka sasa hivi hizi. Hizi zimeongezeka. Hizi hazikuwepo, ilikuwa hivi tu, mpaka kama vikopo vitatu. Dawa yetu hii inaitwa Mamlua, ikamsaidia. Na hii Mamlua bwana ilikuwa vidonge vichache, sasa hivi nimeiongezea vidonge. Hii bwana nilikuwa naikubali sana hii dawa, yani naikubali kweli kweli, kwa sababu kila anaenda kutumia uvimbe akija ananiambia, shekhe, umepungua bwana, alhamdulillah. Na mwingine anasema bwana, ile kesi naona inaisha, inaisha. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wamerudia dozi, wengine hiyo moja imewafaa. Kwa sababu wale watu wenye mivimbe wenyewe saa nyingine wanajua, wanausikia ule uvimbe, anasema umeyeyuka ule uvimbe. Sasa hizi dawa hizi na maana leo kuzionyesha kwa sababu nimeongezea nyingine moja, na si kwamba hazina nguvu, maradhi yenyewe yamechechemaa sana. Sasa leo nikatenga rasmi nieleze dawa za uvimbe. Dawa ya uvimbe ya mwanzo ambayo tulioizoea siku zote ni dawa inaitwa Mamluatun. Hii Mamluatun ni dawa ya uvimbe, na Atikun pia ni dawa ya uvimbe, lakini dawa hii inasaidia mpaka haya mambo kitaalamu anayaita PID, joto vimbe. PID bwana ni dawa maradhi ambayo hayaleti mazingira mazuri, mwanamke kutokwa na harufu, haina kera sana. Basi pia mwanamama mwenye zile harufu harufu zile maji machafu machafu kumtoka sehemu zake hizo, basi inazuia. Lakini pia ina baadhi ya mimea ambayo inasaidia kupambana na vimelea vya saratani. Hii inaitwa Atikun. Lakini pia na hivi navyo vidonge hivyo, hivi inaitwa Hamilatun. Hii pia inasaidia kusafisha hicho kizazi na kutibu uvimbe uliokuwepo katika kizazi na uliokuwepo nje ya mfuko wa kizazi. Kuna dawa yetu ya siku nyingi inaitwa Aljuruhia. Hii bwana ni maalumu na hatujapata nyingine zaidi yake kwa ajili ya matatizo ya kensa. Mtu akiwa na kensa ya koo tunampa dawa hii, akiwa na kensa ya prostate tunampa hii, akiwa na kensa sijui ya shingo ya kizazi hii. Lakini hii dawa sifa yake nyingine, wallahi inasaidia sana bwana matatizo ya sukari Sheikh. Tena Sheikh Saimu anakuaga na tatizo lile la sukari, hii sijai kumpa bwana hii dawa hii. Alafu hii dawa baridi, haiumizi hata figo, haina uchungu.
Juzi kuna mzee wangu mmoja nafurahi sana, tumbo lake lilikuwa kubwa sana. Nilimuelezea hapa, nilimpa dawa za figo, zimemsaidia sana sana. Sasa ana sukari. Sasa wakati akiwa ana sukari yule mzee akawa anataka dawa ya sukari, naambia kwa sababu nimekutibu figo bwana, hii ya sukari ina mdimpol kwa mbali, si chungu sana, lakini wewe sitaki kukupa hata kidogo. Sasa nishafanya kazi, sitaki kuiharibu. Nikiwa nimenyamaza, analeta watu wengi, watoto wake. Saa mmoja akamleta, alichukua dawa hii akaona maandishi ya sukari, na mimi nishasahau kama nishaandika kama inatibu na sukari. Katumia ikashuka vizuri, akanambia bwana, kuna dawa ina picha ya mwanamke. Picha ya mwanamke? Dawa gani? Mbona sijai kukupa? Tukatafuta makopo yote, hii hapa, hii hapa. Hii imenisaidia sana. Nikamwambia hata mimi nami nilisahau bwana, hii inasaidia sukari bwana. Akaitumia akafurahi sana. Mawiki yaliyopita ndo nilikuja nikampa chupa yake, asema nimetumia kidogo tu nimepasikia nafuu. Sifa yake ya pili inasaidia sukari, lakini sifa ya tatu inasaidia figo na ini, lakini mpaka ikaletwa hapa leo inasaidia vimbe za aina zote. Dawa nzuri hii, mashaallah. Hii dawa hii inaitwa Aljuruhia. Lakini sasa dawa ya leo iliongezeka, inaitwa Muliat Sahal. Muliat Sahal hii hapa. Hii nayo pia ni kwa ajili ya uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi au nje. Dawa zetu sasa tukihitaji kwa sababu ya uvimbe, tuna dawa zetu aina tano. Kwa sababu matatizo haya yameshamiri na makubwa, ushauri wangu, uwezo wako ni dawa moja chukua, ni dawa mbili chukua, ni dawa tatu, lakini ukiwa uko sawa, ushauri wangu chukua zote, japo watu wengi hupenda kuchukua hizi tatu. Sasa imeongezeka na Muliat Sahal alafu pamoja na Aljuruhia. Mimi nakushauri chukua zote hizi inshallah. Na sisemi uwezo wako, simaanishi kwamba kuna dawa, hamna hata dawa 50,000 au 40,000 hapa. Dawa zetu huaga hazina bei kama hizo, hakuna. Hakuna, ni chini ya hapo. Kwa hiyo isipokuwa kuna mwingine hata ukimwambia kitu hiki 1000 uwezo wake 500, lakini hakuna kitu wala hatuna dawa hizo. Sisi mashallah dawa nzuri tunazo, lakini dawa hii 50,000 hii haiko, dawa hiyo 40,000 hii haiko. Kwa sababu afadhali tutengeneze utu zaidi kuliko kutengeneza ujitu. Kwa hiyo inshallah khairi, Mwenyezi Mungu akubarikieni, maradhi haya ya kuondokeni, na mkipona kupitia dawa hizi mtanipa hiyo sadaka yenu, lakini pia mniombee dua, mniombee dua kwa sababu nishajikita sehemu hii, na mimi nizidi kukaa, nizidi kuvumbua, mniombee dua inshallah. Baada ya kuyasema hayo, sisi tuko katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ukija Tanzania njoo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana. Ama namba zangu nafikiri zinapita katika media hizi zilizokuwepo mbele yangu. Utachukua namba hizo insha Allah, utanipigia ndugu yangu ili uje kuchukua dawa. Lakini ukiwa mikoani utatumiwa, ukiwa nchi jirani utatumiwa, na insha Allah ukiwa hata nchi za mbali utatumiwa. Ukishatumiwa basi zitakufaa, zitakusaidia. Baada ya kuyasema hayo niseme asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.